Ndio maana nilikwambia mwambie Mungu, ni hili neno linapoingia kwenye moyo wako likaovertake maneno yote ambayo umeyasikia tangia Jumatatu mpaka jana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu maneno huwa yanatembea na roho ndani yake. Yakipita kwenye sikio yanaenda kwenye moyo. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako, sio masikio yako. Na ndio maana Biblia inasema sikio huwa halishibi kusikia, alikinai kusikia. Hajasema linda masikio yako, amesema linda moyo wako, kwa sababu kile kinachosikiwa kwenye sikio moja kwa moja kinaenda kwenye moyo, kinakaa kwenye moyo. Ndio maana kuna siku ulisikia jambo likaenda kutibua moyo. Kwa kusikia tu jambo, ulipewa taarifa fulani ikaenda kutibua moyo. Haleluya. Na Biblia haisemi linda masikio yako, inasema linda moyo wako. Masikio yameruhusiwa kusikia, lakini moyo haujaruhusiwa kuhifadhi kila kitu. Haujaruhusiwa kuhifadhi matakataka, haujaruhusiwa kuhifadhi magomvi, haijaruhusiwa kuhifadhi uchawi na uganga, haijaruhusiwa kuhifadhi hasira mbaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio kitu ambacho Mungu anasema linda moyo wako. Tunaweza tukasikia, lakini tunavyovisikia visiende kunajisi moyo. Kwa nini? Moyo una ulinzi wa damu ya Yesu. Moyo una ulinzi wa neno la Bwana ambalo ni ngao na kigao. Haleluya, haleluya. Litaingia neno litapanguliwa, litaingia neno litapanguliwa, litaingia neno litakaribia litapanguliwa, litakaribia litapanguliwa. Lakini tumelisikia, lakini tumelipuuza. Halijaenda kufanya makazi kwenye moyo. Tumezisikia hizo taarifa lakini tumezipuuza. Hazijaenda kufanya makazi kwenye nini? Kwenye moyo. Imani yetu bado imelindwa, iko pale pale. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kila kinachoingia kwenye moyo wako kinaenda kupiga imani yako, kinaenda kusambaratisha imani yako. Na Biblia inasema linda imani kwa gharama yoyote ile. Yaani kwa gharama yoyote linda imani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtu awe amesoma awe hajasoma, awe tajiri awe maskini, maisha yake yanaendeshwa na imani yake. Mfumo wa maisha unaendeshwa na imani. Ndio maana Biblia inasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Sio pesa nimezilinda, imani nimeilinda, kwa sababu vita vya kiroho haviendi kupiga pesa zako, vinapiga imani inayokusababishia upate kibali kwenye biashara, upate pesa, upate watu. Inaenda kupiga imani, kwa sababu imani yako ndio chanzo cha hayo unayoyafanya, ndio chanzo cha ushindi wako, ndio chanzo cha maendeleo yako, ndio chanzo cha uhai wako. Umelogwa ili ufe, lakini hujafa, sio kwa sababu ya pesa zako, ni kwa sababu ya imani yako. Na wakitaka kukutandika, wanatandika imani yako. Haleluya! Kwa sababu imani ndio inayotengeneza mustakabali wa maisha ya mtu.
Jesus, lover of my soul, Jesus, I will never let you go. You've taken me from the